Karibu LusaElimu. Leo tumekuandalia somo jingine la jinsi ya kufanya ili uweze kutumia application yako ya Telegram bila kutumia VPN ya aina yoyote. Na kwa nini nimekuletea video hii? Lengo la video hii ni kukuelekeza jinsi ya kufanya ili uweze kusolve tatizo ama changamoto ya notification katika uwanja wako wa Telegram ambayo inasema connecting. Maanake ni kwamba imekuwa ina load pasipo kumaliza. Maanake ni kwamba unasubiri message ama Telegram uweze kufunguka na kuona chatting ama post katika magrupu ambayo wewe umekuwa joined, lakini ni kwamba imekuwa tu imeandika connecting. Sasa nini ufanye? Utafuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, utaingia Google ama Chrome. Kwa utachagua browser ambayo wewe unapendelea, na baada ya kuingia utakwenda kuandika MT Proto Proxy. Kwa kuwa mimi nimeshaingia mara nyingi, basi ipo historia yake, kwa hiyo nitabonyeza ama kuclick na kuendelea. Kwa hiyo ita load. Baada ya hapo utahakikisha kwamba utaingia katika website hii ambayo tunaona hapa extension yake kwamba ni mtprot.xyz. Kwa hiyo utaingia ama utabonyeza website hiyo. Baada ya hapo utasubiri iweze kuload. Baada ya kuload, utakwenda kuingia ama kubonyeza hapo kulipoandikwa open here. Baada ya kubonyeza utasubiri, na baada ya kufunguka tutaona kwamba kuna hizi server nyingi ama proxy nyingi hapa. Kwa hiyo sasa wewe utabonyeza ile ambayo utahisi inaweza ikakufaa wakati huo. Mfano unaweza ukachagua labda ni hii. Baada ya kuibonyeza itakupeleka moja kwa moja katika Telegram yako. Kwa kuwa mimi nazo mbili, basi itaniuliza nichague. Labda mimi nachagua hii Telegram X, nitaibonyeza. Na hapa pia imeniuliza pia nichague ni akaunti gani, kwa sababu nina akaunti nyingi. Mimi nitaendelea na akaunti hii, kwa nitabonyeza open. Baada ya hapo nitakwenda ku enable hiyo proxy ili kuendelea. Sasa hapa kuna utofauti, na utofauti ni aina ya application ambayo natumia. Hii ni Telegram X. Sasa tuchukulie sasa tunakwenda kuingia katika ile Telegram ya kawaida ambayo wengi tunaitumia, kwa sababu feature zake ziko tofauti, usije ukakuta na utofauti uka feel kama video sio ya ukweli, labda ni fake. Sawa, tutaingia kwenye Telegram ya kawaida. Baada ya hapo tunaona utofauti wake. Sasa utofauti wa kule huku itakuwa inakuletea kama hivi ambavyo unaona hapa kwamba itakuletea server, upande wa port pamoja na status. Sasa hapa kwenye status ndio muhimu kabla ya kuconnect, kwa sababu kama imeandika available, maana yake ni kwamba hiyo unaweza kuitumia ama ukaendelea ku connect proxy. Maana yake ili uconnect, basi utakuja kubonyeza hapo kulipoandikwa connect proxy. Kwa hiyo kama imetokea katika status hapo imeandika unavailable, basi itakupaswa wewe urudi tena kule katika ile website yetu ukachague server nyingine ama proxy nyingine. Kwa hiyo utabonyeza connecting, baada hapo itakuwa connected. Kwa hiyo ikiwa connected moja kwa moja, basi itasoma zile message zote na ile notification ambayo imeandika kwamba connecting itaondoka, maana yake itakuwa connected na message zote zitaanza kuingia vizuri. So hiyo ndio video ya leo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza endapo tuta upload ama kutuma video nyingine. Asante.